Bana, karibu kwenye transfer update na mezani bana, tuko na habari kubwa sana kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Nyota wa zamani wa Häcken ya Sweden, Asante Kotoko ya Ghana, Simba Sports Club na Al Hilal Omdurman. Huyu anaitwa Augustine Okrah, Okrah Magic, nyota mwenye uwezo wa kucheza flanks zote mbili, kushoto na kulia. Finally amejiunga na Dar es Salaam Young Africans. Dili la Augustine Okrah kujiunga na Yanga lilikamilika Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 12 baada ya mchezo wa Yanga na Medeama kukamilika na kutoka sare ya bao 1-1. Baada ya mchezo ule, viongozi wa Dar es Salaam Young Africans walikaa kikao na viongozi wa Bechem na kuclose deal. Augustine Okrah tayari bwana amefika Tanzania kwa ajili ya utambulisho. Anakuwa ni mchezaji wa pili baada ya Shahan kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Lakini wakati huo usajili wa Augustine Okrah haujaondoa utambulisho wa mshambuliaji mpya wa Dar es Salaam Young Africans, inamaanisha namba 9. Tayari pia Dar es Salaam Young Africans wamekamilisha usajili wa mshambuliaji namba 9, center forward. Huyu ni mshambuliaji mwenye experience akiwa na medali za kutosha shingoni mwake. Pia naye atatambulishwa muda wowote pale Dar es Salaam Young Africans. Dili la Sankara Karamoko, dili la Ateba, dili la Mahopu, yote yako off, isipokuwa Yanga wana center forward wao top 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 number 9 ambaye pia atatambulishwa siku zijazo. Hizo bwana ni habari ambazo zipo mezani. Augustine Okrah ni mwananchi, dola 160,000 ndio pesa ambayo imetumika kuweza kumtoa Bechem kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Msimu huu mechi 15 Augustine Okrah amefunga mabao 9 akiwa na Bechem United ya kwao kule Ghana. Unauzungumzia vipi usajili wa Augustine Okrah? Niambie hapo chini kwenye comments.